Nitoe kazi, mimi niruhusu nitoe kazi, mimi naenda kutoa.
Mm.
Akanambia hamna, njoo njoo Zanzibar. Kwa hiyo nikachukua usafiri, nikafika Zanzibar tukarekodi.
Mm.
Nadhani nilifika siku ya kwanza, siku ya pili tukarekodi mchana, mimi jioni yake mimi nikaondoka. Nikaacha Zanzibar. And then walivyorudi, karudi kaniita kaniambia bwana mimi nataka nishoot video na Gigy Money. Nikasema Gigy tena.
Aha.
Kwa hiyo tena ikaanza kunijengea picha tofauti kwa sababu ukizungumzia Harmonize, ukimzungumzia Gigy Money tena
Gigi.
Mm.
unazungumzia mtu ukizungumzia hizo character mbili unazungumzia picha ambayo ni kubwa sana.
Of course, kwa upana zaidi.
Ya, kwa hiyo ikanipa shida kidogo kutafuta vixen wa kushoot naye.
Mm.
Nifanye na nani? Kwa hiyo nilisumbua sumbua watu baadhi, watu wa Bongo Movie natafuta kwa sababu pia nilikuwa natafuta mtu ambaye kidogo ukisema huyu hapa anamletea dharau Chinga,
Yes.
Mm.
at least mtu anaweza kumfikiria like yep, anaweza aka right.
Mm.
Akaleta dharau.
Yeah, akaleta dharau kiasi.
Kwamba huyu kweli anaweza akasumbua huyu.
Yeah, anaweza akaleta dharau kiasi.
Mm.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi imekuwa nzuri na inafanya vizuri pia, yeah.
Mm.
Ni kitu kikubwa sana.
Hivi Konde alikwambia labda kwa sababu gani Gigy yani labda yani?
Bingwa akiwa kwenye
Aliniambia ni Gigy kwa sababu theme ambayo tunaihitaji ya kazi ambayo tunaifanya, nyimbo inazungumzia dharau, lakini pia Gigy ni mtu wa yani kama fresh fresh, kama mbaya ni mbaya, you know.
Mm. Mm.
Yani anytime, any day.
Yeah, so that's why.
Mm.
Yeah.
Kuna muda inakukera bingwa akiwa kwenye mahusiano kwamba ana focus sana na relationship, kuna muda kazi zina delay, kuna muda inakuboa.
Haijawahi kuniboa kwa sababu mimi ninachoamini kila binadamu anatafuta furaha. Unapopata furaha yako basi endelea na furaha yako, kwa sababu furaha humfanya mtu ajifeel yuko sehemu ambayo yuko katika dunia, kwa sababu dunia, unajua binadamu tulivyoumbwa, hamna mtu anapenda mikwaruzo mikwaruzo, anapenda kukaa sehemu ambayo anafeel yuko comfortable, yuko na amani. So haiwezi
Wewe vipi? Uko sehemu ambapo uko comfortable na amani?
Ya kimahusiano kama hivi. Maana yani mtu anakaa comfortable tu anakaa geto lake kali nini au bwana.
Yeah, of